Tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Kuna maswali mengi ambayo yamejitokeza tangu juma lililopita kuhusiana na kimbunga Kenneth, na ndiposa leo tunataka kuangazia kwa tathmini hata zaidi, kizingatiwa kwamba pia Kenya tuna utajiri wa bahari nzuri na wengi wanaitumia katika biashara, katika safari kutoka eneo moja hadi jingine. Na kuna msemo katika Kiswahili, daktari, kwamba ukiona kwa jirani moshi unafuka ufanye nini? Ama jirani yako akipiga chafya ufanye nini? Kuna mambo kama hayo.
Ya, kwa kweli ndio.
Ndiposa tumekualika leo kwa sababu jirani zetu Tanzania walikuwa mmojawapo ya mataifa ambayo yameathiriwa na kimbunga Kenneth.
Naam. Naam.
Ndio tufahamishe mengi zaidi kuhusu iwapo kuna uwezekano wa kimbunga hicho kuathiri taifa la Kenya. Lakini kwanza kabisa, mbona majina haya ya binadamu? Tunajua Katrina, sijui sasa tunasikia Kenneth. Mbona vimbunga hivi vinahusishwa na binadamu ama vinapewa majina ya binadamu?
Kwa kweli nafikiria kwamba vibunga vinapewa majina ya binadamu kwa sababu vinafananishwa na ule mtaala wa alfabeti. Kwa hiyo baada ya jina fulani kuwa limetolewa, tunangoja kibunga hicho kinachofuata, pia tunafululiza na alfabeti labda inayofuata. Lakini kusema hivyo ni kwamba majina mengi ya vibunga hasani ya wanawake, na hususan labda katika mila na hulka zetu, huenda ikawa ni kwa sababu labda kwa njia moja ama nyingine wanawake wana furugu ya aina fulani, na tunajua kwamba kibunga ni dhoruba ambayo ni kali, na tunaona kwamba inafuruga mambo. Kwa mfano tukiangalia dhoruba ambayo ni Idai ambayo ilikuwepo karibia mwezi mmoja ambao umepita, tunaona kwamba ilete furugu nyingi na madhara mengi kule nchi ya Msumbiji, na pia ikaathiri hata nchi ya Malawi na pia Zimbabwe. Kwa hiyo ina maana kwamba labda kuna ule ukweli kwamba wanawake wana furugu, ila sina uhakika, lakini huenda ikawa.
Hapana, hapo nadhani kama wanawake tutaanzisha vuguvugu tuende kotini kwa sababu hatufai kuhusishwa na vitu ambavyo vinasababisha maafa, lakini ni vizuri tupate kuelewa hilo kwa sababu ni mwenyewe najiuliza mbona kila kimbunga kinahusishwa na jina la binadamu.
Naam, naam. Naam. Naam.
Na kwanza kwa wale labda hawaelewi au wanasikia kwa mara ya kwanza jina hili kimbunga, kwa kimombo cyclone, ni nini haswa ambacho tunazungumzia?
Naam. Naam. Kibunga ni mfumo wa hali ya hewa ambao unaibuka baharini, na naweza nikasema kwamba ni dhoruba kali, ama kwa wale ambao kidogo wamebobea kwenye Kiswahili tunaweza tukasema ni tufani kali ambayo inaibuka baharini kwa sababu ya ule wingi wa maji na pia kwa sababu ya hali ama tuseme viashiria ambavyo vinaweza kusaidia kule kuumbika kwa kibunga. Kwa mfano kibunga kinaibuka wakati tuseme hali ya joto baharini tuseme imefikia kati ya nyuzi 20 na 26. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba kibunga kinaweza kikaibuka katika hali ile, pia katika hali ya pepo ambazo labda zinakaribia kuanzia tuseme mita kama 100 na zaidi kwa sekunde. Kwa hivyo zile pepo zikiibuka kwa kazi ya mwendo huo, alafu pia na hali ya kanianeo ambayo tunazungumzia kuhusu pressure kwenye bahari, pia ile inaweza ikawa pia inachangia katika kule kuibuka kwa kibunga.
Na sababu yake kuna nini? Ama ni kitu cha
Ni kitu tuseme kwamba kwa sababu hali fulani imejitokeza katika bahari, basi kibunga nacho kinajiumba. Ni kama vile tunavyoona mawimbi ya bahari. Mawimbi ya bahari yanaumbika iwapo upepo labda unavuma kwa mwendo kiasi fulani. Kwa hivyo tuseme ni hali tu ya kawaida katika kwenye bahari zetu.
Kwa hivyo si kitu ambacho tunakifanya au kitu ambacho kinafanyika baharini tofauti ambacho kinachochea.
Si binadamu ambaye anazua hili jambo, bali nafikiria ni yale mambo tu ya kawaida ya hali ya dunia.
Na kimbunga kinashuhudiwa tu baharini.
Kinashuhudiwa baharini, ila athari yake inachipuka kwenye nchi, na hususan hata tukiangalia kwa mfano vibunga hivi viwili ambavyo tumevishuhudia katika siku za hivi karibuni, tunaona kwamba vimeathiri nchi, kwa sababu kule baharini pia vinaweza vikaathiri labda masuala ya uvuvi na mengineyo ambayo yanahusika na rasilimali za bahari. Ila kwa kweli tuseme kibunga ni mfumo ambao unazua mvua nyingi Una upepo mkali na pia unaandamana na ile dhoruba ambayo tunasema ni dhoruba kali. Pia ina hali kama vile ngurumo za radi na mambo kama yale. Na ndio maana tunaona mwisho wake mara nyingi iwapo itatokomea kwenye nchi, tunaona kwamba inasababisha hali ya mafuriko ambayo ni mafuriko ambayo ni makubwa.
Unajua, umetaja hivyo nikakumbuka tulipoelezwa kwamba mvua yetu ilikuwa imekwama kule Tanzania, ndio sababu ilikuwa imechelewa kunyesha hapa.
Naam,
Kisha sasa tunasikia kuna kimbunga Tanzania.
ambacho kimepiga Mtwara.
Kuna uhusiano wowote wa mambo haya mawili?
Kwa kweli nafikiria kwamba mvua imekwama Tanzania, kile kilikuwa tu tuseme kwamba ni kasheshe ya wanahabari.
Kwa hivyo si kweli.
Si kweli, ila kusema kweli ni kwamba ule mfumo, kuna ule mraba ambao unasababisha mvua ya masika na pia ile ya vuli. Lakini tuseme kwamba huo mraba ulikuwa umekwama maeneo ya kusini mwa Afrika na baadhi ya maeneo hayo ni kusini mwa Tanzania. Sasa labda huenda kielekezo hicho kilikuwa kimetokana na ufahamu wa mwanahabari kwamba ule mraba ambao unasababisha mvua ya masika na vuli labda umekwama kule Tanzania.
Oh, kwa sababu niliona Wakenya kweli waliingia mitandaoni kusema Tanzania bwana.
Ila ingezua masuala ya kidiplomasia kwamba Tanzania sasa wamelete ukame nchini, tuna njaa, kwa hiyo labda tuanze kuwapiga.
Naam, ni kweli. Naam, na hebu tunapoondoka katika ufafanuzi kuhusu kimbunga, kuna yanahusiana haya majina yote ambayo tunayasikia: tsunami, tornado, tunasikia cyclone, tunasikia kuhusu hurricane.
Naam.
Kuna uhusiano wa majina haya yote?
Kwa kweli nisiseme kwamba ni uhusiano, bali hayo majina yote ni kana kwamba yanazungumzia dhoruba. Ila sasa tofauti inaingia pale ambapo tunaangalia mwanzo ama mianzo ya vibunga hivi. Kwa hiyo haya majina yanapeanwa kadri na sehemu yanapoibuka. Kwa mfano hurricane ni kibunga ambacho sana sana mianzo yake ni kule tuseme kusini mwa Marekani na maeneo yale ambayo ni ya Pasifiki kusini. Bali vibunga kama vile typhoon inapatikana katika maeneo ya kaskazini mwa Pacific, maeneo ya Asia, India kule. Alafu cyclone ndiyo inapatikana sana sana katika maeneo ya bahari Hindi ambayo sisi tunakaribia nayo sana, na pia maeneo ya kusini mwa bahari ya Pasifiki. Kwa hiyo majina haya yanalingana, ila ni sehemu ipi ambayo yanaibuka.
Yanalingana na eneo. Naam, na tunasikia sana au tunaona kwenye vyombo vya habari hasa vya kimataifa, vimbunga hivi vinashuhudiwa katika hayo mataifa ambayo umeyataja.
Naam. Naam.
Ni nadra sana kusikia kwamba kuna kimbunga katika taifa la Afrika, japo sasa tumeanza kushuhudia. Je, inakuwaje? Ni kwa mara ya kwanza tunasikia hili au ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, au iwapo hakijafanyika, nini ambacho kimevutia vimbunga hivi Afrika?
Kwa kweli ni kwamba vibunga vimekuwepo tangu jadi na tunachokishuhudia kwa kweli si kigeni, na kibunga kina athari mbili. Huenda kikaibua katika maeneo ya Afrika Mashariki, hasa hali ya mvua kubwa, ama pia inaweza ikazua hali ya ukame, na inazua hali ya ukame. Kwa mfano ile tunaita Idai, unaona kwamba kidogo ilichelewesha ule unyefu wa mvua kuja nchini, na pia ule mkanda ambao unalete hali ya mvua ya masika katika nchi yetu ukawa umechelewa kusini mwa Afrika, kwa sababu ni kana kwamba inashikilia ule unyefu kwenye bahari, kunaendelea kunyesha kwenye bahari, ila kwenye nchi kuna bakia kame tu. Lakini hata ninaposema hivyo ni kwamba kuna maeneo ya dunia ambayo labda vibunga hivi vinapatikana mara kwa mara. Kwa mfano maeneo ya kusini mwa Marekani tunayaona kwamba yanapatikana sana. Kwa mfano kuna kile kibunga ambacho ni mashuhuri sana kinaitwa Katrina. Tuliona kwamba kiliibuka kule kwenye guba ya Mexico na tunaona kwamba kilikuwa na athari kubwa sana, ila hicho kibunga hakikuwa ambacho ndicho kikali sana katika historia, bali kilikuwa kile tunaita stage 3. Kile kibunga ambacho ni kikali zaidi kiko kwenye stage 5, ambacho kinapatikana na kina pepo ambazo zinaandamana kwa mwendo wa kasi sana kama tuseme mita 157 kwa sekunde. Kwa hiyo ina madhara makubwa sana, bali na mafuriko, inaweza ikawa inang'oa hata ile miundo msingi na mambo kama yale. Lakini kija hapa maeneo ya Afrika ni kwamba vibunga ambavyo tunavishuhudia hapa mara kwa mara havikaribii, havipenyi maeneo ya equator, kwa sababu Ule uwezo ama mfuto katika equator haupo. Tunaita centrifugal force ama centripetal force ama Coriolis force ambayo katika ule mraba wa equator uko kwenye zero ama sufuri. Kwa hiyo tunaona kwamba vibunga, kwa mfano mwaka wa 1981 na 4 kibunga ambacho kilisababisha hali ya ukame nchini Kenya hakikusababisha mvua bali kilileta ukame. Na tunaona tofauti ya vibunga vingine ambavyo pia vinasababisha hali ya mvua.
Kwa hivyo ndio sababu sasa niulize swali ambalo najua baadhi wamekuwa wakilitegea.
Naam.
Je, Kenya ipo kwenye hatari hasa baada ya ripoti kutolewa kwamba Tanzania ilikuwa miongoni ama ipo miongoni mwa yale mataifa ambayo yameathiriwa na kimbunga Kenneth?
Naam.
Ina maana kwamba kwa sababu Tanzania imeathirika, Kenya pia itaathirika.
Kwa kweli kuna uwezekano kwamba Kenya inaweza ikaathirika, lakini si kwa njia ile ambayo Mtwara pale Tanzania iliathirika ama nchi ya Msumbiji. Kwa sababu gani? Kama sababu niliyosema pale awali ni kwamba vibunga ni nadra sana kuviona, hata haviwezi vikapenya maeneo ya equator. Kwa hivyo vinapenya katika maeneo yaliyo kusini mwa equator na pia kaskazini mwa equator. Kwa hivyo sisi adhari ambayo tunaweza tukaipata tuseme ni kule kusababishwa kwa hali ya unyefu ikaongezeka, hali ya mawingu ikaongezeka, hali ya mvua ikaongezeka, iwapo kile kibunga kiko katika sehemu ambayo itachangia uwepo wa mvua, kuwepo kwa mvua katika nchi yetu. Ila katika hali zingine kama niliyotaja katika miaka ambayo tulipata hali ya ukame, kuna vibunga ambavyo kulingana na ni katika maeneo gani ya bahari Hindi vimeibuka, huenda vikasababisha ukame bali na kuathiri kwa njia ya kuleta mvua.
Kwa hivyo sasa Kenya mahali ipo si rahisi kuathirika.
Naam. Si rahisi kuathirika moja kwa moja, iwezi ikapigwa na kibunga.
Unajua, kwa sababu ya mahali ambapo tunaketi kwenye equator.
Naam.
Tunaketi sehemu tofauti na Tanzania.
Naam.
Tanzania wanaketi katika eneo hatari zaidi.
Tanzania maeneo yaliyo kusini yako katika hali maeneo ambayo ni hatari, yanaweza kuwa yaadhiriwe na hali ya kibunga kwa maana yako mbali na equator. Ila sasa maeneo ya tuseme katikati mwa Tanzania labda na kaskazini mwa Tanzania huenda hayapo kwenye ile hatari. Ila athari inaweza kuwa kwamba aidha kile kibunga kinaweza kikazua hali ya mvua, hali ya ukame na hali zingine tangamano.
Na kwamba Kenya tayari saa hii wakati huu tunashuhudia mvua, huenda ikawa vipi, tukaathirika vipi katika viwango vya mvua ambayo tunaipokea humu nchini. Leo tunasoma jiografia ama ilikuwa inaitwaje? Ni kipindi ambacho tunajifunza, tunajielimisha kuhusu vimbunga ambavyo vinashuhudiwa na jinsi ambavyo tunaweza kujitayarisha kama taifa, na ndiposa tumekiandaa kipindi hiki. Endelea kututumia maswali yako, tutakuwa tukiyauliza muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.